Moja kwa moja kutoka jiji la Nakuru katika kongamano kuu la GAIN, yaani kongamano ambalo ni la mawasiliano ambalo limeandaliwa na idara ya mawasiliano ya Union yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo nina furaha kukaribisheni uweze kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Karibuni sana, na tunapoanza kipindi chetu ninamkaribisha ndugu yangu Mwashigadi aweze kutufungulia kwa maombi. Karibuni.
Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kutuajalia nayo. Imekupendeza tukaweze kukutana katika ukumbi huu ili ya kwamba tukaweze kulisikia neno lako, na katika uchambuzi huu tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akaweze kulitafsiri neno lako katika njia ya kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante sana. Karibuni tena mtazamaji, tukiwa tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Nakuru, jiji la Nakuru, katika kongamano la Global Adventist Internet Network ambalo limekuwa likiendelea tangu tarehe 3 mpaka leo, likiwa tamati yake ni siku ya kesho. Kwa hivyo tunakukaribisha na kuomba kwamba uandamane pamoja nasi mpendwa mtazamaji. Pamoja nami niko na wapendwa ambao tunashirikiana pamoja katika kuchambua Biblia. Upande wangu wa kushoto niko na ndugu yangu Maxwell Mwashigadi kutoka katika jimbo la Kenya Coast Field kule Mombasani. Karibuni ndugu yangu Mwashigadi, usalimie watazamaji.
Nasalimu wapendwa watazamaji, hamjambo.
Asante sana Mwashigadi, karibuni. Nafikiri tutaandamana vizuri katika kuchambua Biblia. Mungu akubariki.
Asante.
Pamoja nami pia mchungaji ambaye ni mhubiri mashuhuri ambaye ni Daktari Tinega, ambaye pia ako katika sehemu ya Central Rift Valley Conference Nakuru. Karibuni Daktari Tinega uweze kutusalimia.
Nashukuru mtazamaji mpendwa kwa sababu ya wakati wako, na kwa majina vile ambavyo mwenyekiti wetu amekwisha kututambulisha, naitwa mchungaji Robert Tinega kutoka sehemu ya Bonde la Ufa katikati katika jiji la Nakuru. Nashukuru ya kwamba umekubali tuweze kuandamana pamoja katika maelekezo na mafundisho haya ya robo hii ya pili.
Asante mtazamaji mpendwa, baada ya kumaliza lesson ambayo tuliweza kujifunza katika kitabu cha Zaburi, tukajifunza mengi. Sasa leo ni wakati wa kufuka na kuingia katika robo nyingine ambako tutaendelea kuchambua mada ambayo ni mada kuu sana, mada ya vita kuu, the great controversy. Na ninakukaribisha tuanze pamoja tunapoanza fundisho la kwanza kabisa, na ni bahati mzuri ya kwamba tumeanza tukiwa katika jiji la Nakuru. Leo hatuko Nairobi, tuko Nakuru, na Nakuru mara nyingi huwa na mashabiki wengi sana wa uchambuzi wa Biblia. Tunawakaribisha nyote ili tuandamane pamoja. Mada ya vita kuu ni mada ambayo wakati mwingine utatanisha, lakini hata hivyo mpendwa, ningependa kukualika tukiongozwa na Roho wa Mungu tutapata kuelewa vita hivi ni vya nini, na vita hivi vilianza mbinguni, mahali ambako palikuwa ni patakatifu. Panawezaje kuanza vita? Kwa kwanza, katika mtasari tu, tunapoanza introduction, Mchungaji Tinega, naomba utusaidie kuelewa hii vita ni vita vya nini? Ni vita vya silaha ama nini? Tuelezee vizuri katika kuanzisha ili mtazamaji wetu apate kuelewa, tuandamane pamoja pasipo tatizo. Karibuni.
Shukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba katika Biblia sehemu tunayoishughulikia katika robo hii ni ya upande ule wa Biblia unaohusu unabii. Nao umeletwa hasa zaidi na Nabii Danieli pamoja na mwandishi wa kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho kinaitwa Ufunuo. Kwa sababu hii ni lesson ya kwanza katika robo hii, ningependa tu kutoa muhtasari. Unapoangalia kitabu cha Ufunuo, Utagundua ya kwamba kimeandikwa na utunzi ule ambao tunaita ushairi katika lugha ile halisi ya Kiebrania, katika njia ambayo wanaita katika lugha ya Kimombo chiasm. Ukiangalia hivi, wanaanza na kile ambacho tunaita prologue ya utangulizi, alafu imeandikwa inafatana. Kwa muhtasari, kitabu cha Ufunuo kina sehemu nne ambazo zinaanguka kwa upande mmoja, vile ambavyo ukiwa msomi kabisa wa Biblia utaona ya kwamba inaanza na makanisa 7, inakuja mihuri 7, tarumbeta 7, alafu tunaingia sehemu hii ya pambano kuu. Na upande ule mwingine nao kuna sehemu zingine 4 ambazo mojawapo ni mapigo 7, kuanguka kwa mji wa Babeli pamoja na mji mtakatifu wa Yerusalemu. Na kwa hiyo sehemu hii ya pambano kuu, kwa kuleta utangulizi, inaanza katika sura ya 10 na kuendelea mpaka sura ya 15. Sura ya 10 ni kwa sababu ukiangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na aya ya 15, hapo ndipo tunaona ya kwamba malaika anasimama huku mguu mmoja wake ukiwa katika nchi kavu na mguu mwingine ukiwa katika baharini. Basi hapo akaanza kutangaza ya kwamba hakutakuwa na muda tena. Sura ya 11 inaanza kwa kusema ya kwamba kukaonekana ishara kule mbinguni, kwa sababu malaika huyu anaonekana akiwa amepelekwa katika maono na kufika katika mbinguni. Na wale ambao ni wachanganuzi zaidi ya vitabu hivi vya Ufunuo wanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa ameonyeshwa maono manne ambayo yote yalikuwa yanahusu patakatifu, ikiwa ndiyo sehemu ambayo inaongoza katika sehemu hii ya Great Controversy ama pambano kuu, ambayo kwa muhtasari tu inaishia fungu la 15. Msomaji wangu, inaomba usome aya ya 8 ndipo tuweze kuona ni kwa njia gani tunaingia katika pambano kuu, kwa sababu ya vile ambavyo kitabu hiki cha Ufunuo kinavyotiririka.
Mwalimu wangu Robert, tunaposoma andiko hilo, pia ningependa katika maelezo yako pia utusaidie kuelewa Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma. Na kwa sababu anatupenda na tabia yake ni upendo, ni kwa nini kuwe na shida? Kwa nini kuwe na matatizo katika ulimwengu? If God is love, kama Mungu ni upendo, ni kwa nini kuwe na matatizo? Napoelezea hivyo, alafu uweze kuingia katika sehemu hiyo. 11 mstari wa 15 nasema malaika wa saba akapiga baragumu.
15, 15 aya ya
15 aya ya ngapi?
Aya ya mwisho wa sehemu hiyo, 15 aya 18.
Na sura ya 15 kitabu cha Ufunuo aya ya 18 inasema, pakawa na umeme na sauti ya radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuweko juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa tetemeko hilo.
Basi katika sehemu hiyo ya aya kuanzia 10 mpaka 15 ndipo tunaona katika kitabu hicho cha Ufunuo tunaingia katika sehemu hiyo inayoitwa pambano kuu. Hebu nirudi mwenyekiti wangu katika hilo swali nzuri ambalo umeniuliza, ili tuweze kuandamana pamoja na mtazamaji ambaye ameweza kujiunga pamoja nasi. Katika lugha ya theolojia, hilo ndilo linaloonekana kuwa swali ngumu zaidi, kwa sababu Mungu aliye na upendo angewezaje kuruhusu uovu uweze kuwepo? Lakini katika njia kama ni ya utangulizi, ningesema ya kwamba kwa hakika kulingana na kitabu cha Ezekiel pamoja na nabii Isaya, wanaelezea vile ambavyo mbingu ilikuwa kamilifu na Mungu aliye muumbaji akaumba viumbe vyote vilivyokuwa kamilifu, akiwemo mmoja wao wa viumbe vile ambavyo Mungu alivyoumba aliyekuwa anaitwa Lucifer.
Na kwa hiyo ukiangalia katika lesoni yetu ukurasa wa ukurasa siku hiyo ya ukurasa wa 6, utaona ya kwamba mwandishi amesema ya kwamba Mungu kusudi lake hasa ni kuhakikisha ya kwamba viumbe vile ambavyo ameumba vina furaha.
Asante.
They are happy. In that way, ili kuweza kuleta jambo hili liweze kueleweka, ninataka kurudi katika hali yetu sisi wanadamu tunaoishi katika ulimwengu, ya kwamba kila mzazi, hebu niruhusu ninukuu katika lugha ya Kimombo, every parent ambaye amejaribu kukuza watoto amejifunza ya kwamba kujaribu kudhibiti tabia ya mtoto, hata kama anamdhibiti amwelekeze kwa njia iliyo sawa, mara nyingi inaleta pingamizi au katika Kiingereza rebellion. Nataka kusoma sentence hii ili niweze kuelezea kiasi katika lugha ya Kiingereza.
Ningependa ufupishe kidogo kwa sababu muda wetu pia,
Even if what we choose is not wise or good for us, it is very precious that we prioritize. Tunapenda independency, na kwa ajili ya hiyo kujisimamia.
yaani tunapenda kujisimamia. Yeah.
Na kwa hiyo kwa ule uhuru ambao Mungu aliumba viumbe vyake vyote ili vifurahie na ule uhuru, matokeo yake ni kwamba kungewezekana ule uhuru utumiwe visivyo, na kwa hivyo basi kukawa na uwezekano wa dhambi kuwa mahali ambapo ni patakatifu katika mbingu.
Asante.
Asante.
Asante. Kufuatilia hilo ambalo amesema ya kwamba iliwezekanaje dhambi iweze kuipuka kutoka mahali patakatifu, na huyu malaika ambaye anaitwa Lucifer, ambaye yeye ndiye chanzo cha vita mbinguni, ilikuwaje? Kwani Mungu aliumba shetani ama nini? Ndugu Mwashigadi.
Asante mwelekezi, na ninakubaliana na mtangulizi wangu ya kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwavuvia watumishi wake wakaona ya kwamba ni vyema tukaweze kujadiliana kuhusiana na lesoni hii ya pambano kuu, kwa sababu changamoto imetokezea. Sisi wanadamu hatukuumbwa tukaweze kupitia machungu tunayopitia, na wakati wowote tunapokuwa tunapitia machungu haya tunabakia na swali hilo ambalo mtangulizi wangu ameweza kusema ya kwamba ndilo swali kubwa katika hatima ya wanadamu wote, ya kwamba kwa nini tukaweze kupitia machungu haya, kwa sababu hatukuumbiwa tukaweze kupitia machungu hayo. Na tunapokuwa tunaulizana swali hili ya kwamba ni kwa nini tunapitia machungu haya, ni kwa nini maovu yanatendeka kama Mungu kweli ni Mungu wa upendo. Wakati anapofanyika hivyo, tunabakia na swali moja tu, ni nani anayesababisha? Na ndiposa Mwenyezi Mungu anatufunulia ya kwamba yuko mmoja ambaye ameweza kusababisha haya yote. Na amesababisha kwa nini? Ni kwa sababu kuna vita ambavyo viko kati ya Mungu na Lucifer. Na vita hivi vimeweza kusababisha maovu na machungu sana katika maisha ya wanadamu. Na tena tunajiuliza swali hilo, ikawaje Mwenyezi Mungu tena akaumba kiumbe ambacho kitaweza kuleta changamoto hizi? Maandiko yote na alijua ya kwamba ameweza kuumba.
Na alijua.
Maandiko yote ya ufahamu wetu unakuwa ni kitu ambacho hakijafunuliwa ilikuwaje mpaka uovu ukapatikana ndani ya Lucifer. Lakini ulipokuwapo ndio umeweza kuleta changamoto hizi zote. Mwenyezi Mungu angependa tukaweze kufunuliwa na kuweza kujua kwamba kuna vita, na vita hivi ndio vinasababisha maisha yetu yakaweze kwenda katika njia ambayo anayoenenda. Na iwapo kama tutaweza kulifuatilia vizuri somo hili, litaweza kutusaidia ili ya kwamba tukaweze kuwa waaminifu sana kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kutambua vita hivi vinatuhusisha kiasi gani na ni jinsi gani tutakavyokuwa waaminifu ndani ya Mwenyezi Mungu tukiwa bado katika vita hivi.
Asante sana. Kwani Daktari Tinega, shetani alitenda dhambi gani? Ni dhambi gani aliyotenda ambayo ilimfanya akaweza kufukuzwa mbinguni? Zaidi ya hayo, ni fundisho gani ambalo tunajifunza kutokana na jinsi Mungu alivyoshughulikia vita hivi vilivyoanza mbinguni?
Asante sana mwelekezi kwa swali hilo zuri.
Ya kwamba ni dhambi gani ambayo shetani alitenda. Kulingana na kitabu cha Ezekiel pamoja na Isaya, Ezekiel 28 aya 12 hadi 15 na nabii Isaya 14 na fungu la 12, inaelezea vile ambavyo kiumbe kikamilifu kilivyokuwa na ukamilifu na kuumbwa na uzuri wa aina yote mpaka uovu ulipopatikana ndani yake. Sababu katika maelezo hayo wanaeleza ya kwamba alitaka kuweka kiti chake juu ya aliye juu. Katika dhambi zote vile ninavyotazama ni ya kwamba dhambi ya kiburi inakuwa inampinga Mungu zaidi ya dhambi zote. Na kwa hiyo shetani akawa na kiburi kilichomfanya awe na hazma ya kuweka kiti chake juu ya aliye kuu. Na kwa maelezo ni ya kwamba kuna usemi huu ambao nimeushikilia ninapokuwa nikitafakari kuhusu mwanzo wa dhambi, ya kwamba katika lugha ya Kiingereza, in order for love to be love, it must give an opportunity to be denied and yet love. Ili kwa Kiswahili ni kueleza ya kwamba ili Mungu awe upendo, vile tunavyofahamu ya kwamba Mungu ni upendo, ni lazima huo upendo usiwe na ubinafsi hata kidogo, ili uweze kuwa upendo halisi. Na upendo usiotoa ruhusa ni ya kwamba hauwezi kuwa upendo. Na kwa ajili ya hii shetani akawa shetani, kwa sababu Mungu hana uchaguzi wowote ila kuwa upendo, na upendo ni lazima uweze kutoa uhuru, ukataliwe, lakini bado uendelee kuwa na upendo huo huo.
Asante, asante sana Mwalimu Robert. Sasa katika dhambi ambayo ilionekana ndani ya Lucifer, kabla hajakuwa shetani alikuwa ni Lucifer, malaika ambaye alikuwa Mungu anampenda sana, alikuwa ameinuliwa, lakini dhambi ilipoonekana ndani yake, nataka kuuliza swali ambalo watazamaji wengi huuliza. Mungu kama aliona huyu jamaa Lucifer ameasi na huko chini nimeumba wanadamu, mbona hakumwangamiza? Kufuatilia na wazo la Pastor Tinega, Mwalimu Mwashigadi, mbona Mungu hakumwangamiza shetani?
Asante, nashukuru sana. Swali hili ni swali ambalo linaulizwa sana na kila mmoja anajiuliza, hasa wakati tunapopitia machungu tunajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu angeweza kumwangamiza akazuia ili ya kwamba hili lisiweze kufanyika tena. Lesoni hii inatufundisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wa upendo, na mtangulizi ametangulia akasema ya kwamba ule upendo wake ndiposa ukaweza kudhibitika, itabidi ya kwamba upendo ule ukaruhusu yale maovu, ili ya kwamba wakati upendo utakapokuwa unadhihirika itaweza kujulikana ya kwamba ni upendo na si kitu kingine tena. Ila swali linakuja pale, kwa nini akaruhusiwa akaweza kuendelea hivyo, akaasi mbinguni na akaweza kutupwa huku, akaweza kuja kuleta tena uovu katika dunia hii. Lakini ningependa tukaweze kufahamu jambo hili ya kwamba dhambi ilipoingia, kifo cha shetani hakingeweza kuiondoa, ilikuwa ishaingia tayari. Alipokuja katika ulimwengu hapa, kama vile utakavyoweza kuona katika masomo yetu ambayo yanayofuata, alimshurutisha ama aliweza kumhadaa Adam pamoja na Hawa wakaweza kula tunda ili ya kwamba dhambi ikaweze kuingia. Tunakuta ya kwamba ni Adam na Hawa ndio waliokula tunda, lakini madhara ya dhambi yanapatikana kwa kila mtu, sivyo? Kila mtu anapata madhara hayo. Wanyama, simba anakula wanyama wengine ikiwa ni udhihirisho wa dhambi ile, lakini simba hakula tunda. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anatafuta suluhisho Ambalo ni la upendo la kuweza kuja na suluhisho la dhambi, lakini si uovu. Angeua, basi ule upendo wake haungeweza kuonekana tena. Ili mwanadamu akaweze kuwa huru, atakuwa huru kama atashindwa kwa ajili ya upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini si kwa ajili ya kuweza kumtoa ama kuweza kumwangamiza shetani, ili ya kuwa mwanadamu akaweze kuwa huru. Asante.
Asante sana mwalimu.
Sijui kama ungeniruhusu na mimi niongezee kidogo.
Kwanza dakika moja tafadhali.
Basi kulingana na swali ulilouliza mwelekezi, mbona akaruhusu huyu shetani naye ashuke hapa duniani kwa hawa viumbe ambao hawakuwa na hatia? Kwa mtazamo wangu ni ya kwamba kwa vile shetani alipewa nafasi akaweza kuonyesha ya kwamba amekataa ule upendo, ilimbidi pia Mungu naye apatie Adam na Hawa fursa hiyo kwa kuwaelekeza na kuwaonya kulingana na vile alivyokuwa amewaambia ya kwamba msikaribie mti. Lakini vivyo hivyo tunaona ya kwamba katika maswali ambayo Mungu anauliza Adamu, uko wapi? Ndipo anasema nikajificha, ndipo akauliza mwanamke. Na ninashangaa ni kwa nini Mungu hakuendelea kuuliza shetani, mbona ulimdanganya mwanamke?
Alijua ni mdanganyifu tayari.
Lakini ninaona ya kwamba kwa mtazamo wangu tu, shetani angesema wewe Mungu ndiye uliyesababisha. Hii inaweza kuwa tatanishi, lakini hebu nieleze mtazamaji. Kwa sababu mwishowe shetani angeambia Mungu, huo upendo wako umenisababisha nichague mabaya, na kwa njia hiyo hiyo ule uhuru ulioniumba nao ndio ulinifanya. Lakini Mungu akachukua lawama. God took the blame, ndipo akamuua mwana kondoo, akawavisha mavazi yale yakitoa mafundisho matatu ya kwamba dhambi huua, dhambi huleta kifo, lakini kuna habari njema ya kwamba Mungu mwenyewe atachukua lawama. Ndiyo tunayoona katika msalaba ya kwamba Mungu ameshughulikia swala hilo na hatuwezi kumlaumu tena kwa sababu amekwisha kulipa deni la dhambi.
Kwanza shetani alikuwa anamshtaki Mungu kwa malaika ya kwamba is unjust, yeye ni dikteta, ni Mungu ambaye hawapi nafasi ya kuweza kusimama katika uhuru wao. Na kwa sababu hii habari hiyo ikaenea ndani ya malaika wengine kiasi ya kwamba wakati ambako shetani anapotupa chini alikuja na malaika wengine. Tunaambiwa theluthi moja ya malaika kulingana na Ufunuo 12:4. Swali ni hili, Mwalimu Mwashigadi, hii vita ambayo ilikuwa mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake na pamoja na choka na malaika zake, hii vita ilikuwa ni vita vya namna gani? Maana tunaposoma Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni. Kwa kuelezea mtazamaji vizuri, hivi ni vita vya zana, kulikuwa na mabomu ama nini? Tuelezee vizuri tuelewe
Katika vita hivi ambavyo vilikuwa mbinguni, na tumaini ya kwamba tulipokuwa tukiweza kuanza katika utangulizi, tuliweza kuona ya kwamba vilikuwa ni vita vya uongozi. Ni vita vya uongozi ambapo shetani alitaka, kwa sababu ya maumbile yake, aliangalia akaona ya kwamba yeye ndiye anayestahili kuweza kupanda na akaweza kuketi katika kile kiti cha enzi, Akaweza kuchukua ile nafasi ya Mwenyezi Mungu.
nafasi ya Mungu.
Iwapo kama alishindwa, ni ile tamaa yake haikuwezekana tena, lakini aliyestahili kuweza kuchukua mamlaka yale ndiye aliweza kuchukua. Na ndiyo sababu muongozo wetu huu unatuonyesha ya kwamba yeye aliweza kuanguka kwa sababu kiti kile hakikuwa kinamstahili yeye, lakini kile kiti kilikuwa ni cha Mwenyezi Mungu. Na Yesu anapokalia kiti kile anamshinda shetani, si kwa vita vya mikuki, lakini ni kwa ajili ya vita vya mamlaka yaliyo mbinguni. Ikawa yeye ndiye anayestahili. Na kwa sababu ya mtangulizi ameweza kutoa ya kwamba Mwenyezi Mungu alipochukua lawama ile na akaweza kuchukua nafasi ya adhabu ile, ndio ushindi wa vita hivi viliweza kupatikana.
Asante sana mwalimu kwa maelezo hayo. Sasa baada ya shetani kuonekana kwamba mahali pake hapako mbinguni tena, alitupa hapa duniani, akaweza kuendeleza vita hivyo. Hivi vita ambavyo vilivyokuwa mbinguni na vita ambavyo wakati mwingine tunapitia kama wanadamu, mwalimu Robert, vina uhusiano gani kati ya vita vile vilivyokuwa mbinguni kati ya Lucifer ama shetani na malaika zake pamoja na Mikaeli na malaika zake? Hivi sasa mimi na wewe vinatuhusu vipi? Tunahusikaje katika vita hivi?
Asante sana mwelekezi. Ningependa kwa haraka kabisa unisomee waraka wa Petro kwa Waefeso sura ya 6 na aya ya 12, mahali ambapo Mtume Paulo kwa mtazamo wangu kwa hali ya juu anaenda katika Agano la Kale na kuvielezea vita hivi vilivyoanza mbinguni vikashuka hapa duniani, na kwangu mimi leo ambaye unanisikiliza na kunitazama. Waraka wa Paulo kwa Waefeso, Ephesians chapter 6 and verse 12, ni fungu ambalo tunalizoea kabisa.
Wa pili,
Ningependa mwelekezi 12 ndipo niweze kutoa maelekezo kidogo.
Waefeso 6:12 sema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Niendelee.
Asante, nashukuru sana. Kwa mtazamo wa Paulo anasema vita hivi si vya mwili wala nyama, lakini ni za nguvu. Kulingana na mwandishi wa maelekezo haya, vita nyuma ama pambano lililo nyuma ya mapambano yote ni vita vya kiroho ambavyo hata sisi hapa tunaendelea kupigana. Na kwa hiyo mtumishi Paulo anasema our wrestling, vita. Ukiangalia katika lugha asili, hilo jina vita sio vita vya zana vile ambavyo mwelekezi ulivyokwisha uliza, lakini kwa lugha halisi ni ya kwamba una adui ambaye ana zana, lakini wewe unayepigana naye hauna kitu mkononi, ila tu umebaki with your bare hands to fight. Ikimaanisha ya kwamba yule adui ambaye tunapigana naye ana zana na mimi sina zana. Ndio maana anatuelekeza tuvae mavazi yale ya vita.
Zana.
Kwa njia nyingine, ni lazima tuweze kujua kupitia kwa maelezo hayo ya Paulo ya kwamba tunapigana na nani na tunapigana na nini na ni nini ambacho itatusaidia. Kwa hiyo kwanza tunapigana na nguvu za kiroho. Na kwa hiyo katika tamaduni nyingi hasa ya pande za magharibi, kwa mtazamo wao hawaoni shetani. Na njia ambayo tunaweza kupigana, kuna njia mbili. Ya wale ambao wanakataa ya kwamba hakuna huyu shetani, na kwa njia nyingine kwa Kiingereza they underestimate. Na kwa njia nyingine nao wale wanaojua ya kwamba yupo, lakini pia wana underrate. Kwa hiyo kwa njia hizi zote ndio maana Paulo anasema vaeni silaha za vita ndipo uweze kushinda vita hivi, ya kwamba yeye ako na mishale. Ni vita ambavyo wakati mwingine katika nchi zile za magharibi wao wanasema ya kwamba kama kuna poverty, kuna crime, kuna violence na magonjwa, haya ndiyo tunayopigana nyakati hizi, lakini nyuma yake ni vita ambavyo vinachukua mwili.
Sasa anasema wakati hii spiritual war inachukua mwili, inahitaji zana ambazo ni zaidi ya mwili, ambayo ni zana za Yesu Kristo mwenyewe, ndipo tuweze kujua ni vipi tunaweza kupigana na vita hivi vya kiroho katika maisha yetu ya siku hii. Nawe mtazamaji unayetutazama wakati huu.
Asante sana mwalimu. Katika fundisho hili tunaona kwamba shetani ama Lucifer alipoasi mbinguni akaweza kufaulu katika kupembeleza malaika wengine na wakakubali. Karibu theluthi moja ya malaika waliweza kuamua kumfuata. Na kuna wale waliamua kubaki katika enzi ya Mungu wakiwa wanamtii Yesu Kristo. Je, uamuzi ambao Adamu aliofanya wa kuweza kusikiza sauti ya shetani na kutomtii Mungu inatuaffect kivipi sisi kama wanadamu ama wana wa Adamu ambao tunaishi katika dunia hii?
Asante.
Uamuzi ule wa Adamu aliofanya, si ni uamuzi wake aliofanya?
Kabisa.
Inatuhusuje sisi? Sisi tunaingiaje katika uchaguzi huo aliofanya?
Asante. Vile ambavyo tumeweza kuona katika mazungumzo haya, hasa katika mtangulizi, vile ambavyo ameweza kuzungumza ya kwamba katika vita hivi ni vita ambavyo vinapiganwa, ni vita vya kiroho kama vile vilivyoanzia mbinguni. Vita hivyo vimeweza kuletwa katika ulimwengu hapa, bado tu ni vita vya mamlaka.
Je, nina uwezo wa kuchagua kutohusika katika vita hivyo?
Ndivyo hivyo. Ya kwamba shetani aliposhindwa kule, amekuja hapa na ameendeleza vita vile katika moyo, katika roho na katika moyo wa mwanadamu, ili ya kwamba akaweze kushinda tena. Anapokuja, ningependa tukaweze kutizama tu pale Mwanzo 3 mstari wa 4 na wa 5. Mwenyezi Mungu akamwambia Adamu na Hawa, msikule tunda hili, mtakapokula tunda hili hakika mtakufa. Alafu shetani anakuja anamwambia vipi? Anamwambia kwamba
hamtakufa.
Hamtakufa, lakini badala yake mtafunuliwa macho. Kile ambacho shetani anakitumia na kanaweza kukiingiza katika maneno yake vizuri ni ili akaweze kutambulisha vile ambavyo wataachana na utawala, ama Mwenyezi Mungu ataacha kuwa mtawala na mwelekezi wa moyo wa mwanadamu, ili ya kwamba yeye akaweze kuchukua. Na vinapokuja hapa inatufunulia sisi tukaweze kujua kwamba mapambano haya ni mapambano ambayo yanapiganwa ndani yetu. Tutakapoamua kuweza kumchagua Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ameweza kushinda. Na ili ya kwamba akaweze kufanikiwa, Mwenyezi Mungu akang'ang'ana sana kuhakikisha ya kwamba hata katika kuanguka hataweza kumwacha mwanadamu. Ndiposa akaja akamtafutia njia ambayo itamsaidia mwanadamu akaweze kumrudia tena Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, katika hapo hapo, samahani kwa kukatisha. Katika hapo hapo kuna ahadi ambayo mimi nitasoma katika sura ya 3 mstari wa 15.
Ndio.
Ambako Mwenyezi Mungu anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Hapa ni baada ya Adamu kuasi.
Ndio.
Na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa. Na wewe utamponda kisigino. Ahadi hii mara nyingi watu wengi hawaielewi. Hata pengine Adamu na Hawa hawakuielewa. Pengine kwa mtazamo wa hii vita kuu vinavyoendelea. Hii ahadi ambayo Mungu ametoa ni ya nini na inatuhusuje sisi?
Asante. Asante kwa ajili ya swali hilo la kuweza kuongezea ya kwamba mwanadamu alipoangalia akaona ya kwamba ameweza kuingia katika dhambi, alivunjika moyo sana. Wote wawili waliweza kuvunjika moyo sana, wakaogopa hata kuangaliana na Mwenyezi Mungu tena, wakaweza kujiepusha na uso wake. Ndiposa Mwenyezi Mungu anapokuja anamuuliza Adam, Adam uko wapi? Lakini katika mazungumzo yao Mwenyezi Mungu anafunua njia ili mwanadamu atoke katika kule kuvunjika moyo na kuweza kuwa na despair, akaweza kumtafutia matumaini katika maisha yake, na akaweza kumletea matumaini haya katika fungu ile ambalo tumeweza kulisoma, fungu hilo la 15, ya kwamba katika uzao wa mwanamke Ataweza kuchipusha mbegu ambayo itakuwa ni suluhisho la dhambi ile, la changamoto ile ambayo mwanadamu ameweza kuingia ndani, ili ya kwamba mwanadamu akaweze kukombolewa milele, asiweze kuja kuingia tena katika changamoto hiyo. Na hii ni tumaini ambalo Mwenyezi Mungu analitengeneza, anaweza kulileta katika mwanadamu. Jinsi ambavyo umeweza kuzungumza, huenda hawakulielewa, na huenda ikawa hata sisi tunaweza kosa kulielewa, lakini sasa maandiko yako wazi ya kwamba ukombozi upo wa mwanadamu kutokea katika mfano ama katika unabii ule ambao Mwenyezi Mungu anazungumza nao, unabii ukiwa ndio unabii wa kwanza Mwenyezi Mungu anaomzungumzia Adam pamoja na Hawa, ambao unatimilizwa katika Kristo ambaye ndiye mshindi katika vita hivi.
Asante.
Yes.
Kwa mujibu wa dhambi aliyotenda Adamu na Mungu akaweza kabla ya hiyo Mungu alikuwa amemwambia mtakapokula tunda hili hakika mtakufa. Na kweli kifo kikaingia. Tunaona baada ya Adamu kuweza kuasi, ilibidi Mungu amchinje mwana kondoo ili aweze kumvalisha mavazi yale ambayo inawakilisha haki ya Mungu. Je, na sisi katika maisha yetu na kulingana na ahadi ile ambayo Mungu alitoa katika Mwanzo 3:15, kunalo tumaini tunapokufa kwa mujibu ama kwa mtazamo wa hii vita kuu ambavyo vinaendelea? Is death the end of everything ama kuna tumaini?
Asante mwelekezi kwa swali nzuri, ya kwamba kwa sababu ya vita hivi vinavyoendelea, hebu nianze kutoka hapo ndio niweze kuja kwa swali halisi. Ni ya kwamba hata katika maisha yetu ya kawaida kuna njia mbili shetani anayeitwa muongo kutoka mwanzo anavyotushawishi ili tuingie katika dhambi. Namba moja ni kwa majaribu ama temptation, na temptation hii inakuja wakati anapokudanganya ya kwamba hii si kubwa, utafaulu, na mwishowe unaingia. Alafu anaenda sehemu ya pili ya udanganyifu wake ya kukushtaki, kwa sababu majina mbalimbali ambayo shetani anaitwa ni mshtaki na yule ambaye anadanganya. Na kwa ajili ya hiyo tumaini tulilo nalo, vile ambavyo mwalimu mwenzangu amekwisha kusema, wakati Mungu ukiangalia katika Agano la Kale vile huduma ya patakatifu ilivyokuwa inaendeshwa, wakati mwenye dhambi alikuwa amefanya dhambi, aliruhusiwa kuja na mwana kondoo wake, alafu anaweka mikono yake juu yake, anaungama dhambi zake, na kulingana na Wayahudi, kuhani mkuu alimpokeza kisu ili yule mwanadamu yeye mwenyewe ahusike kutoa uhai wa mnyama usiye na hatia, lakini hatia yake imekwisha enda kwa mnyama tayari. Na kwa hiyo tumaini tulilo nalo ni ya kwamba katika patakatifu, katika makanisa yetu siku hizi hatufanyi dhambi na kuja na mwana kondoo, ila tu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kulingana na waraka wa Paulo kwa Waibrania, inatosha. Ya kwamba tumaini tulilo nalo ya kwamba God provided. Wakati ambapo Mungu alionyesha katika Agano la Kale, wakati Ibrahimu alipotazama nyuma akaona mwana kondoo, na sasa katika kitabu hicho cha mwisho cha Ufunuo 13 na 18 inayosema ya kwamba wote watamsujudu mnyama, ila tu wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu dunia ilipowekwa misingi. Na kwa hiyo kama wanadamu tunatumaini hilo katika damu ya Yesu Kristo ambayo inasafisha dhambi zote.
Kuna wadadisi wengine husema kwamba inakuwaje ya kwamba mtu mwingine achukue dhambi zako wewe mwenyewe uweze kuachiliwa huru. Na ni ajabu ya kwamba wakati ule wa Musa, wakati ule wa makafara, tunaona kwamba kama vile Mwalimu Tinega amesema, mtu alikuwa anakuja na mwana kondoo. Akifika pale anaweka mikono yake juu ya yule mwana kondoo, anaungama dhambi zake. Miraculously, kwa njia ya kimiujiza, dhambi za yule mwenye dhambi zinahamishwa kutoka kwake kuingia kwa yule mwana kondoo. Alafu yeye mwenyewe ndiye atakayemchinja, he takes responsibility. Anamchinja yule mwana kondoo. Uchungu ule ambao alikuwa anaona na ile damu ilikuwa inamwagika inamkumbusha uchungu wa dhambi.
Kweli kabisa.
Sasa swali langu ni hili. Kulingana na hili, sisi sasa inakuwaje? What did the death of Christ accomplish now? Ni kwa jinsi gani ukilinganisha na jinsi dhambi ilivyokuwa inasamehewa katika Agano la Kale, sisi nasi siku hizi kwa nini hatupeleki mwana kondoo tukaungama mbele ya kuhani? Sijui kama makuhani ni wachungaji siku hizi, labda pengine nisaidie.
Safi kabisa mwelekezi wangu. Unakumbuka vizuri mtazamaji wangu ya kwamba wakati ule Yesu akiwa msalabani akilia na kusema Eloi Eloi lama sabakitani, wale makuhani waliokataa mbadala wa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe walikuwa hekaluni wakiendelea na zile shughuli, na kwa hiyo usipokubali kafara ya Yesu utabaki kama wale ambao bado walikuwa katika hekalu wakiendelea na zile kafara, lakini Yesu alilia msalabani akasema imekwisha.
Eloi, Eloi, za kutoa makafara. Na
Labda pengine ningeongezea tu.
yeah.
Tunarudi tu pale mwanzo ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, utakapokula tunda la mti huu hakika utakufa. Shetani anakuja baadaye, Mwanzo 3 mstari wa 4 na wa 5, anamwambia utakapokula hakika hautakufa. Na swali hili ni swali ambalo linakuja sana likiweza kuuliza ya kwamba inakuwaje, ni lipi ambalo lilikuja likakuwa la sawa. Mwenyezi Mungu aliposema hivyo ilikuwa imemstahili mwanadamu aweze kufa mara moja wakati ambapo alipokula tunda lile. Lakini wakati Adam na Hawa walipokula tunda lile, tunasoma katika vitabu vya uvuvio, dada Ellen White anaandika Story of Redemption chapter 4 na chapter 5, anajaribu kuelezea alifunuliwa akaweza kuona matukio yale, na katika matukio haya anaona kikao kinaketi mbinguni cha kuweza kujadili sasa mwanadamu ameshakula tunda itakuwa vipi? Kwa sababu lengo la kumuumba mwanadamu, aliweza kumuumba mwanadamu ili akaweze kuelezea ama akaweze kudhihirishia ulimwengu mzima juu ya upendo wake. Na sasa mwanadamu huyu ameshakula tunda na ni sekunde moja inayofuata natakana akaweze kuwa awe amelala kwa sababu ya dhambi ile. Ndiposa Mwenyezi Mungu akajitoa akaweza kumfia mwanadamu huyu. Inakuja kuonekana katika mfano wa kondoo, na baadaye kondoo inakuwa inamwashiria Kristo ambaye baadaye anakuja kuingia pale msalabani na anakufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Anapojitolea yeye, ni ya kwamba hakuna mwingine ambaye angeweza kuwa na suluhisho la dhambi ya mwanadamu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na wakati Mwenyezi Mungu anapoyatoa maisha yake kwa ajili ya mwanadamu huyu, mwanadamu anakombolewa na anakombolewa kabisa.
Asante.
Asante.
Tunapoendelea kuelezea, pia kuna watazamaji ambao wanatufuatilia kutoka nyumbani. Mmoja ambaye ni Isaac Obwaya. Ndugu Isaac Obwaya, tungependa kushukuru kwa swali lako. Nauliza, how did sin come up in such a perfect environment? Imeweza kuelezewa, labda walimu mtagusia kidogo hapo sekunde moja moja.
Asante.
Ilikuwaje dhambi ikachipuka kwenye patakatifu, mahali ambako palikuwa hapana harufu ya dhambi?
Asante. Swali hili linatakikana likaweze kutufunua sote macho ya kwamba Dhambi inaweza kupatikana mahali ambapo ni patakatifu. Na kwa sababu hiyo, wakati Mwenyezi Mungu anapotoa suluhisho kwa ajili ya dhambi, inatakana tukaweze kulifuata suluhisho hilo ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Na dhambi inapatikana katika ulimwengu ambao ulikuwa ni perfect. Mwalimu mwenzangu ameweza kuelezea vizuri ya kwamba kiburi kilichoingia ndani yake ya kutamani kuweza kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu ilifunulia dhambi kuweza kuingia katika makao yale. Na unakuta ya kwamba inashangaza ya kwamba theluthi moja ya malaika wote wakaweza kumsikiza huyu ambaye ni muasi na wakaweza kufuatana pamoja naye.
Asante.
Inatakana ikaweze kutuonyesha ya kwamba tunatakana kumtegemea Mwenyezi Mungu kabisa iwapo kama tutataka kuweza kushinda katika vita hivi.
Kwa kuongezea mwalimu, ni kwamba kweli kabisa ni kwamba inakuwaje dhambi ichipuke kwenye mahali ambako ni patakatifu? Hilo ni fumbo kuu, kwa sababu Mungu hakuumba dhambi.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Ilitokea wapi? Hiyo siku moja Yesu atatujibu tukiwa katika mbinguni.
Yes.
Mwalimu, kuna ndugu Lamek Kirwa anasema, happy Sabbath, did Adam and Eve read the Bible in the Garden of Eden? Mwalimu Tinega, kwa dakika moja, tuna dakika 5 tu tafadhali.
Asante. Asante Lamek kwa kututazama na kwa swali hilo zuri. Kabla sijaingia kwa hilo swali na dakika moja, ila tu nirudie ya kwamba Mungu ni upendo.
Kumbuka una dakika moja.
Na kwa sababu ya upendo huu una madhara yake. Hebu nitumie hiyo lugha, upendo una madhara, na madhara ni ruhusa ya uhuru, na kwa ajili ya hiyo Lucifer akawa na uhuru. Hebu nirudi katika swali hili ya kwamba hawakusoma Biblia katika bustani la Edeni. Hiyo ni kweli kwamba ndugu Lamek hakukuwa na Biblia, lakini Biblia ni neno lake Mwenyezi Mungu aliyejifunua vile alivyojifunua kwao, kwa sababu Biblia vile ambavyo Paulo anavyosema iko kwa kuturekebisha na kutuonya na kutufundisha. Na kwa hiyo yeye Mungu kwanza akawafundisha, na fundisho ndilo lililokuwa hili: katika mti wa kujua mema na mabaya msile. Hiyo ni Biblia tosha.
Asante. Kwa hivyo kama vile Mungu alivyomfunulia Musa na akaweza kuyaweka mafunuo ya katika maandiko, ndivyo Mungu alivyokuwa anajifunua kwa Adamu na Hawa.
Asante.
Swali lingine kutoka dada Monica Wanjiru kutoka Rimba kule Kiserian, anauliza, shetani alishuka chini duniani before or after creation of earth? Je, shetani kuja hapa alikuja kabla ya kuumbwa dunia ama baada ya kuumbwa dunia kuumbwa?
Asante sana. Kwa hakika ukiangalia sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo inaanza simultaneously. Kukawa na ishara mbinguni, alafu tena kukawa na ishara, alafu kukawa na vita. Wachanganuzi wengi wanasema ya kwamba hatuwezi kuelezea kwa sababu Yohana anaonyeshwa historia ya dunia, na kulingana na mtiririko kulikuwa na anguko kwanza mbinguni, akaanguka mbinguni shetani, ndipo akatupwa hapa duniani.
Duniani.
That is the symbol order ambayo ilikuwa. Na kwa hiyo kwanza anguko lilikuwa mbinguni, ndipo akatupwa hapa duniani.
Kwa hivyo shetani akitupwa duniani, dunia ilikuwa iko.
Dunia tuseme hatuna exact time tunaweza kusema ilikuwa wakati huu na akaingia wakati huu, ila tu hizo na hayo matendo yote yanaonekana kulingana na Ufunuo yakiwa simultaneous.
Labda niongezee tu.
Asante sana. Kabla hujaongeza mwalimu, kwa sababu mwelekezi wetu pia anatuambia time imeenda sana. Labda kuna swali kutoka, asante sana. So kwa vile inaonekana hakuna swali, ningependa kupe sekunde moja tu tumalize.
Asante. Ningependa tu kuchangia katika swali hili ya kwamba wakati ambapo shetani anapotupwa katika ulimwengu huu ilikuwa vipi? Uwepo wa mti wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani inadhihirisha lengo ni kwa nini Mwenyezi Mungu aliweza kumuumba mwanadamu. Na kwa sababu hiyo inatupatia nafasi nzuri ya kuweza kutathmini swali hili na kuweza kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu na kuweza kumweka katika ulimwengu huu, anakuja kudhihirishia ulimwengu na anga yote ya kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo. Na kwa sababu hiyo alikuwa prepared, alikuwa amejiandaa ya kwamba ndio sababu maandiko yanasema kafara hii ilitolewa tangia misingi ya ulimwengu kuweza kutokea, kuwepo. Ni ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya lolote litakalotokezea katika mwanadamu. Kumaanisha ya kwamba uovu ulikuwa umeshaingia tayari. Na wakati anapoumba mwanadamu, anapomaliza maandiko vile mwalimu msaidizi ameweza kuzungumza ya kwamba hatuna timeline katika kitabu kile cha Mwanzo, lakini katika sehemu hiyo wakati fulani baada ya uumbaji ndio shetani anakuja naingia na anamjaribu.
Asante sana mwalimu. Thank you so much walimu wangu. Asanteni sana kwa kujikakamua na kuweza kutuanzishia fundisho hili ambalo ni fundisho nyeti sana. Umejaribu na Mungu aweze kuwabariki sana kwa ajili ya mchango wako. Ndugu na dada mtazamaji, tungependa kushukuru sana. Na pia katika kipindi cha leo ambacho kimekuja moja kwa moja kutoka jiji la Nakuru katika shule ya Eastmore Model Academy, tuko pia na wajumbe ambao wametoka katika sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Kenya katika East Kenya Union Conference ambao wamekuja kuhudhuria mafundisho haya, na ningependa muweze kusalimia watazamaji wetu wakiwa sehemu mbalimbali katika hebu wapungie mkono. Asanteni sana, asanteni sana wajumbe ambao wamekuja katika mafundisho. Mungu awabariki sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiwa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia kutoka mji wa Nakuru, tungependa kukushukuru sana. Pia tunakushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika ukumbi huu. Mungu akubariki. Wengine wametoka kule South Kenya Conference, wengine Kenya Coast Field kama vile mwalimu Mwashikadi. Kuna wale wametoka sehemu za Nairobi, Central Kenya, Northeast Kenya. Kuna wale wametoka katika East Nairobi Field. Kuna wale wametoka South Nairobi, Kajiado Field, Nyamira. Kuna wale wametoka Nyamira West. Pia kuna wale wametoka katika South East Kenya Field kule Sekef. Wote kwa pamoja. Kuna wale nimesahau kweli? Wote kwa pamoja tungependa kuwashukuru. Na pia kuna wale ambao wametoka katika jimbo hili la Nakuru, Central Rift Valley Conference, mahali ambako natoka. Na by the way, wale watazamaji wengi wa kipindi cha uchambuzi tukiwa Nairobi ni watu wa Nakuru. Kwa hivyo tunashukuru. Mungu awabariki sana mtazamaji mpendwa, Mungu awe pamoja nawe ninapomkaribisha mwalimu wetu Robert Tinega aweze kuomba ili tumalize kipindi chetu. Karibuni mwalimu.
Asante sana. Tuombe pamoja. Ee Mwenyezi Mungu Baba wa upendo, tunakushukuru kwa mpango wa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo uliotangazwa katika bustani la Edeni. Japo tunaishi katika nyakati ngumu wakati tunapopambana vita vya kiroho, tunashukuru ya kwamba Biblia, neno lako takatifu, limetoa suluhu ambayo ni damu yake Yesu Kristo aliyetuagiza tuhubiri kufa na kufufuka kwake kama njia ya ondoleo la dhambi na tumaini la ulimwengu wote. Tunashukuru kwa channel hii ya Hope Channel Kenya na uongozi wake kwa kufanya kazi ya kurusha matangazo haya, mafundisho mazuri katika nchi yetu na sehemu zote za ulimwengu, na kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa mtazamaji ambaye amejumuika pamoja nasi katika mafundisho haya. Na kwa hiyo tunapotamatisha na kuingia katika kujiandaa na kupumzika kwa Sabato takatifu, tunaomba udumu pamoja nasi katika muda huu wote ambao utashuka chini na kuwa na ushirika pamoja nasi. Tunapotamatisha, Yesu, tunashukuru tukiahidi ya kwamba tutaendelea kujifundisha kuhusu pambano kuu tulilo nalo katika ulimwengu huu, hasa tunapokaribia kufunga historia ya dunia. Tutawanye na upendo wako Ndilo ombi letu kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji, jina langu ni Mwalimu Charles Nyamwega kutoka hapa Central Rift Valley Conference, na nina furaha tunapokuaga tuweze kuwa na sabato njema popote pale tutakapokuwa, na Mungu awabariki. Kwaherini.